Kwenye mic yako hapo.
Asante.
Yep.
Kama ulivyojitambulisha, naitwa Masheka Chacha Mtatiro.
Ndio.
Mm.
Mimi natokea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Okay.
Mimi ni kitaaluma ni afisa mipango miji na vijiji, lakini kwa nafasi saa hizi ni mratibu mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi, tunaita Land Tenure Improvement Project LTIP.
Yeah. Ndio. Okay.
Lakini naratibu wapi? Naratibu wilaya ya Uyui.
Mm.
Mradi huu ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imesaini mkataba na Benki ya Dunia
Ongeza sauti yako kidogo. Mm.
Ndio.
Okay.
tangu 2021. Mradi huu uko katika maeneo mawili makubwa, maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini.
Mm.
Kwa maeneo ya vijijini sasa ambako kama Uyui ni maeneo ya vijijini kwa maana zile district council zile. Mradi una malengo ya mradi ni kuwa na usalama wa miliki za ardhi. Sasa usalama wa miliki za ardhi ni kwamba mwisho wa siku mwananchi atamiliki ardhi kwa hati.
Mm.
Ndio maana ya usalama wa miliki za ardhi kwa kupata hati.
Kwa kupata hati.
Ndio lengo, ndio maana land tenure, yani ule usalama wake wa ile ardhi
Okay. Mm.
Yeah.
ambayo ipo.
Yeah.
Kwa hiyo serikali inalenga kile kipande cha ardhi, basi mwananchi aweze kunufaika kwa kupata hati.
Mm.
Sasa mradi huu una vipengele.
Mm.
Mradi huu, jambo la kwanza kwa maana ya wilayani ni kuhakikisha mipaka ya ardhi kwenye vijiji mbalimbali imebainishwa, kuhuishwa, kupimwa na kusajiliwa. Baada ya hapo kuna kuoga na uandaji wa vyeti vya vijiji, yaani ile mipaka sasa inakuwa na vyeti kisheria vya vijiji kwa mujibu wa fungu la 7 sheria ya ardhi ya vijiji sura 114. Toka hapo mradi unakwenda kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa kila kijiji, na ni mipango shirikishi, mipango ambayo wananchi wenyewe wanayo nafasi ya kisheria ya kuandaa mipango yao na sheria zao ndogo, lakini kwa kuwezeshwa na wataalamu mbalimbali ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya wizara, mkoa na kadhalika.
Yeah.
Sasa kwenye mipango hii ya halmashauri nani vijiji, pia tunawapa elimu.
Mm.
Tunawapa elimu ya matumizi ya ardhi, elimu ya kufahamu masuala mbalimbali ya sekta, kwa sababu kuna sekta nyingi pale. Sasa tunakwenda huko, lakini mwisho wa siku baada ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi, basi tunatambua vipande vya ardhi katika maeneo yale, na vipande vya ardhi basi mwananchi anapata fursa ya kumiliki kwa kutumia hati, na serikali imedhamiria, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jemedali wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anapatiwa hati bure, hawalipii
Mm.
Ah, kwa hiyo wanapata bure.
Hakuna kulipia.
bure, wanapatiwa bure.
Okay.
Mradi mkubwa sana huo na umelenga kwa kweli kuwakomboa.
Ah.
Actually mradi huu
Mm.
awali ulikuwa ni halmashauri zipatazo 41 zitakazonufaika, na ukilenga kuvipima na kuviandalia mipango ya matumizi ya ardhi vijiji 250. Lakini kwa mashauriano ya serikali kupitia bunge kwa nchi nzima, kwa mashauriano ya serikali kupitia bunge, basi bunge lishauri kupitia kamati zile za kusimamia bunge za kudumu, vijiji vitoke sasa kutoka 250 wapanue wigo.
Hiyo sasa kwa nchi nzima. Okay. Mm.
Kwa sasa wanakusudia vijiji kutoka 250, of course sio 250, sio vijiji, sorry, vijiji nani kwa maana ya mipango 250
Mhm.
Eh.
kwenda 1667.
Ah, okay.
Katika halmashauri zilikuwa 41, zimeongezeka halmashauri 8.
Yeah.
Sasa hivi tunazungumzia 8 mpaka 50 kasoro halmashauri ambazo sasa zinanufaika na mradi kwa upande wa vijijini.
Mm.
Sasa zipo faida nini wananchi wanapata kutokana na mradi, ukiacha na mambo ambayo yanatakiwa yafanyike? Cha kwanza ni mwananchi anapata hati, anapata document yake ya kumiliki ardhi kisheria, na ile document ina manufaa. Moja, anaweza akaitumia kama usalama wake kwamba ardhi ile hata akisafiri haiwezi kutolewa kwa mtu mwingine, ile tayari inasajiliwa kisheria, ni usalama wake, ardhi haiwezi sasa kuondoka kutoka kwa nafasi yake, hata akisafiri namna gani, ile ardhi inakuwepo.
Mm.
Lakini cha pili, hati ile anaweza akaitumia kama dhamana kwenye masuala ya kifedha, anataka benki, anataka hela fulani na nini, ile inasimama kama mimi namiliki property hii, lakini hii ndio hati yangu. Na cha tatu ni masuala ya kisheria.
Mm.
Mfano, mtu anaweza akawa yuko mahakamani, anataka kumtolea dhamana, basi weka mali ambayo haiwezi kuhama. Haiwezi kuhama ni nyaraka, na nyaraka ndio hati.
Yeah.
Kwa hiyo swala la usalama wa miliki ndio limelenga hivyo, lakini jambo la pili kwenye eneo la faida ni mambo ya uhifadhi, hifadhi wa mazingira, kwamba tunapokuwa tumepanga matumizi ya ardhi, kwa mfano kwenye eneo hilo la mpango wa matumizi ya ardhi, ardhi ile kwamba watu wataepuka kujenga kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, watu wataepuka kutupa taka hovyo, watajifunza njia bora za namna ya kusimamia mazingira yao, kwa maana hata hifadhi za misitu, hifadhi za jamii na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Na jambo la tatu na kubwa sana ambalo pia lipo katika maeneo yetu ni kuondoa migogoro. Migogoro ya mipaka ya vijiji, migogoro ya mipaka ya wilaya, migogoro ya mipaka ya mkoa na mkoa, migogoro ya mipaka ya matumizi.
Mm.
Kwa mfano hii ni mashamba, mwingine analima, inakwenda kuondosha hivyo.
Mm. Au ya mtu na mtu, mimi na jirani yangu.
Ya inakwenda kuondosha huko.
Mm.
Na mradi huu unavyo vipengele
Ndio.
Labda kabla tujaenda kwenye vipengele huko, mnarasimisha hizo ardhi kwa wale ambao wanamiliki tu nyumba au hata mpaka mashamba na nini?
kwamba tunasema ndio. Tunapozungumza mpango wa matumizi ya ardhi, mpango wa matumizi ya ardhi ni kila kipande cha ardhi kinakuwa na matumizi yake.
Mm. Okay.
Lakini kuna jambo la kwanza la kutambua matumizi yaliyopo, tunaita existing land use.
Mhm.
Tukishatambua tunatathmini yapo matumizi ambayo yakuwa sio bora, lakini tunakuwa na matumizi yaliyo bora.
Mm. Mm.
Kwa mfano unakuta watu wanaweka makazi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji.
Mm.
Hayo ni matumizi ambayo sio bora.
Okay. Na ili mtu sasa aweze kurasimishiwa ardhi yake, na kuna vitu ambavyo mnavizingatia pale, ama nie ni kwa ajili ya kila mtu amiliki apate hiyo hati? Yaani nataka nifahamu, kuna mkifika mnaulizwa labda bwana Ngamba una hiki na hiki ili tuweze kukurasimishia ardhi yako, ama huwa inakuwaje?
Na kimsingi iko hivyo kwamba kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba lazima kwanza mipaka iwe bayana ili uweze kupanga matumizi ya ardhi kwenye mipaka iliyokuwa imehakikiwa.
Mm. Hapa sasa nikizungumzia kwa wamiliki wa nyumba.
Lakini cha pili unaandaa matumizi kwanza, mpango wa matumizi.
Mm.
Lazima kila kipande kipangwe bila kujali nani anamiliki.
Aha. Aha.
Lazima upange, kwa mfano eneo hili basi linafaa kwa ajili ya makazi, na eneo hili linafaa kwa ajili ya kilimo, linafaa kwa ajili ya mifugo na taasisi, huduma za kijamii na kadhalika.
Mm.
Baada ya hapo sasa ndio unakwenda kwenye kipande kinaitwa detailed planning. Hiyo inaitwa ni general planning ambayo ni ya ujumla, ya kutambua matumizi kwa ujumla wake.
Mm.
Detailed planning ndio unakwenda kwenye detail ya kipande sasa cha kama ni maeneo ya makazi, unaandaa detailed settlement plan kwa maana ya kuandaa vipande vya
Mhm.
viwanja vyenye ukubwa ambao unatofautiana, lakini kuwepo na miundombinu ya barabara, mifumo taka. Umeona? Sasa hapo bado hujaenda kwenye kumilikisha.
Aha.
Sasa kwenye njia hizo unaweza pia ukapata watu maeneo ya aina mbili.
Mm.
Maeneo ambayo tayari ni developed, watu wanaishi, lakini maeneo ambayo ni undeveloped.
Wanaishi. Yeah.
Undeveloped manake unapanga tu vizuri. Baada ya hapo sasa kwenye swala la kumilikisha lina utaratibu wake, pamoja na kupata historia ya wewe ulipataje hapa kwenye maeneo yale yanayofaa, kwamba pengine alipata ardhi ile kwa kufyeka tu misitu au kwa kuuziwa au kwa kugawiwa kama kapewa zawadi au kapewa urithi, pewa kama, yani
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni baada ya huo mchakato wote ushafanyika, ardhi
namna yoyote ile. Mchakato kukamilika.
Kwa sababu mtu anaweza kawa anasikiliza saizi hapa anasema na mimi namilikishwaje ardhi yangu, awe anajua.
imeshajulikana matumizi yake. Ehe. Sasa moja kitu ambacho pia nilikuwa natamani kukifahamu kwenye hiyo hiyo kwamba umeshanielezea hapa kuhusiana na mchakato mzima unakuwa umeshakamilika, sasa ardhi iko tayari kwa matumizi haya na haya.
Mm.
Sasa hapo ndo mwenye eneo lake anaweza kuulizwa kutoa taarifa ya umiliki wake wa awali ili arasimishiwe, si ndio? Kuna watu wana maeneo makubwa ya ardhi na hasa yale ambayo wakati mwingine unakuta kama ya urithi tuseme, yani unakuta kama mapori ya misitu kwamba mtu akisimama hapa anasema mpaka kule, hii imekaaje na yenyewe na utaratibu wake uko vipi sasa baada ya haya yote kufanyika?
Na mengine unakuta kama mapori kabisa. Anasema ni eneo lake.
Kimsingi kwanza ndani ya kijiji lazima kwanza tutambue maeneo makubwa matatu kwa mujibu wa sheria za ardhi zote mbili, sura ya 113 na 114.
Mm.
Tunapozungumza hizo maana yake tunazungumzia sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999, lakini ipo sheria ya ardhi namba 4 ya 1999.
Ndio.
Namba 5 ile inawapa mamlaka vijiji.
Kusimamia ardhi ile.
Mhm.
Na kijijini pale lazima pia utambue kuwa kuna ardhi ambayo zile ziko kwa, yani umiliki wake, yani nature yake inakuwa ni ardhi ya inaweza kusema ni ya umma.
Mm.
Umeona? Yani inaweza kwa mfano kwa maeneo ya malisho tunategemea kwamba ni maeneo ya umma.
Mhm. Mm.
Maeneo labda ya hifadhi ya misitu na nini, umeona?
Yeah.
Sasa na yenyewe pia kuna yapo yanayo pia yanamilikiwa na mamlaka, lakini yapo yanayomilikiwa na vijiji. Kwa mfano kwa kule vijijini. Kwa mfano kwenye mifumo ya mifereji ya nani, maeneo ya mito yana utaratibu wake wa kuyasimamia, lakini maeneo ya barabara wapo wanaotakiwa kuyasimamia, lakini maeneo labda ya reli yapo wanaotakiwa hifadhi zile mbalimbali, wanyamapori na misitu, wapo zile mamlaka mbalimbali. Sasa zile zinamilikishwa kwa wale zile mamlaka, hamilikishwi mtu mmoja, mtu kama hizi individual.
Mm.
Yale maeneo ambayo yapo inaenda kwa, inabaki sasa nje ya hayo, kwa vijijini asilimia kubwa utapata ya village land ambayo ni ardhi ya kijiji. Kwa hiyo ukiacha ile general land ambayo ina utaratibu wake, pia tunavo viwango pia vya anamilikiwa, lakini kuna viwango. Yani huwezi tukamiliki. Ndio maana tunasema tukisha tathmini kwanza tunapanga matumizi yale, lakini tunaandaa detailed yale maeneo. Kwa mfano kama ni maeneo ya kilimo, watu wa kilimo wanaujua utaratibu wa kuandaa zile skimu na nini, vitalu mbalimbali na nini. Kwenye misitu pia of course sasa iko kwenye eneo la usimamizi wa misitu, lakini ipo mpango unaitwa Forest Management Plan, Participatory Forest Management Plan. Lakini kwenye eneo la makazi na taasisi ipo mpango unaitwa mpango kina wa makazi eneo lile. Kwa hiyo yale ndio unaanza kupata sasa viwango ambavyo vinastahiki kwa watu kumiliki, lakini ili mradi ardhi ile iko kwenye mikono ya watu, sheria inapa nafasi kumiliki ile ardhi, lakini kwa viwango.
Okay.
Hawezi kumiliki tu ardhi kote kijiji kizima, kuna viwango ambao kwa mfano tunasema kijijini, hata ukienda kuomba ardhi kijijini basi wanatakiwa kumilikisha, lakini kama kijiji isizidi ekari 50 kwa hati ile.
Hebu tuangazie kuhusiana na tayari mchakato umekwisha anza wilaya ya Uyui, si ndio?
Ndio.
Na kuna mambo ambayo umekutana nayo. Miongoni mwa vitu ambavyo niliona wakati ilikuwa nadhani kwenye baraza la madiwani pale, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Uyui, walikuwa nadhani walikuwa wanajadiliana kuhusiana na hili pia, lakini moja ya diwani alikuwa anazungumza pale, nilimsikia diwani wa kata ya Shitage, Mheshimiwa Shigela alizungumzia kuna baadhi ya maeneo ya vijiji ambavyo vilikuwa kama vina mvutano hivi na ushindani, kwa maana ya wengine wanasema viko katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu, viko halmashauri ya Ushetu, lakini pia wengine wanasema viko Uyui. Hii ilikaaje na mlitatua vipi hiyo changamoto ambayo ilijitokeza?
Asante. Labda kwa kabla hapo malengo pia ni jamii fahamu, nimeeleza michakato tu hiyo, lakini siku ya siku Uyui kama Uyui mradi umeingia Novemba. Novemba na kazi za uwandani tumeanza tarehe 17 2023. Na kama nilivyozungumza mambo ambayo itakiwa tufanye so far, vijiji 40 vya Uyui tumeshavipitia kwenye mipaka,
Mm.
Okay.
na vijiji hivyo vijiji 36 tumeshasajili mipaka yake.
Ndio.
37 saizi tumesajili mipaka yake na ramani zipo, na vijiji 36 vimeshaandaliwa vyeti vya ardhi, vya land certificates, na vijiji 36 imeshaandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi, na vijiji hivyo hivyo 36 tayari migogoro ya mipaka 36 imetatuliwa.
Okay.
Na migogoro mipaka ya 36 imetatuliwa Uyui. Hiyo ni nani kubwa sana. Utakumbuka kulikuwa na migogoro mingi nchini takriban 975. Kati ya migogoro hiyo zaidi ya migogoro 20 ilitoka Uyui.
No.
Migogoro hiyo ni ile iliyopelekea mpaka baraza la mawaziri wakaelekeza, kuna mawaziri wa sekta walikuwa wanatembea nchi mbalimbali kama mlikuwa nani mikoa mbalimbali kwa ajili ya utatuzi.
Mikoa mbalimbali yeah.
Sasa yapo maelekezo yaliyokuwa yameelekezwa kwenye eneo hilo la migogoro kwa vijiji zaidi ya 20 vya Uyui, na vijiji zaidi ya 20 tunaozungumza hapa, utekelezaji wake wa baraza la mawaziri ni vijiji 20 vimeshafanywa mkazi kupitia mipaka upya ya vijiji, kuandaa, kusajili, kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na kutoa elimu kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya hivyo vijiji tumefanya mikutano 72 Kwa ajili ya kuwaelewesha kutoka vikao vya halmashauri, mikutano mikuu.
Yeah.
Lakini tumekaa na mafunzo ya vijiji, tunaenda zile kamati mbalimbali, kamati za mipango ya kusimamia matumizi bora ya ardhi, VILAM, tunaita VILAM, lakini inakuwa na watu 8, wajumbe 8 kutoka kila kijiji.
Mm. Yeah.
Kamati VC wenyewe wale wa halmashauri wale ambao wako 25.
Mm.
Tumewapa mafunzo baraza la ardhi wale wako 7 kila kijiji.
Mm. Mm.
Mafunzo ya siku 3 mfululizo.
Okay.
Lakini pia kuna baadhi kamati za kuhakiki mipaka zimeundwa, ziko 6 mpaka 8 wajumbe. Watu wote hao na wadau ambao wako vijijini, kuna watu naita wadau mbalimbali, tuna siku yao moja ambayo ya kukaa nao, wamejengewa uwezo na wakaandaa mipango na wakaijua juu ya sheria na mradi kwa ujumla. Kwa nikija hapo kwenye eneo ulikuwa umeliuliza kwamba yapo maeneo ambayo umeanza kuyasikia yanazungumzwa, ni kweli, lakini nisiyaeleze sana kwa sababu baadhi ya maeneo bado yanashughulikiwa na
Mm.
Bado anashughulikiwa, okay, sawa sawa.
utawala.
Yeah.
Maeneo hayo yapo, kwa mfano unafika unakuta kaya kadhaa badala ya kuitika kiutawala wanapaswa kuwa labda Nzega, umeona, au kiutawala wanapaswa kuwa Ushetu.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini unaona kaya kadhaa unapoenda kutafsiri ile government notes kwa maana ya GN, unamuona kaya kadhaa mbili tatu hivi ni kama zipo ndani ya mipaka ya kiutawala ya Uyui. Sasa ukikutana jambo la namna hiyo ni swala la elimu, kwa sababu ile wilaya mamlaka za wilaya zile zinapoanzishwa zina GN yake, kwa maana wilaya hii inatakiwa kufikia hapa, na ile ina mamlaka kabisa ya rais.
Mm. Okay. Mm. Na mpaka wake ni upi?
Yeah.
Na ndio maana hata unaona DC anaapa pale amekabidhiwa kipande kidogo cha kumsaidia Mheshimiwa Rais usimamizi.
Ndio, ndio.
Mm.
Sasa mtu yoyote hawezi kufika pale kwa interest zake binafsi akasema mimi nahamisha ardhi hii ije huku, hata kama analima na kama anaweka makazi yake, ni swala la matumizi,
Ije huku, yeah.
Mm.
bado utaratibu wa kiutawala haujahama. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunakutana nayo, unabaki ni swala la elimu. Sasa kuelimisha kuna utaratibu pia, kwa sababu ukishakutana kaya kadhaa, manake jambo la kwanza hivi, nani anawahudumia hapa?
Okay.
Utakuja atakwambia sisi tunahudumiwa, tunapata huduma Ushetu.
Mm.
Sasa uchaguzi mnafanyia wapi? Tunachagua viongozi wetu Ushetu. Umeona?
Mm.
Mm.
Mnaona kama ni swala la elimu.
La elimu ya yeah.
Lakini sio kwamba tu ile eneo limenaingia. Kwa hiyo maeneo yale ya mpakani ni siatolee majawabu, lakini tumekutana baadhi machache tu na yametatuliwa, na mengine yapo kwenye utawala yanafanyiwa kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwenye hilo hilo nataka nibaki hapo. Kwa picha hiyo mnahitaji watu ili kutoa hiyo elimu. Namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiwapa ushirikiano?
Watu wanatoa ushirikiano haswa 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 haswa. Yaani unajua unapopita mpakani, mpaka sio wako peke yako. Mpaka unashiriki wewe na jirani yako. Sasa wewe ni wewe ambaye sasa unaenda kuhakiki. Kwa mfano kama Uyui utapita Uyui, lakini utakuwa una upande wa pili. Una nyenzo za kupita pale. Lazima kama kuna GN zenye kutambua mipaka ya kiutawala mtazitumia, lakini kama kuna ramani za upimaji wa mipaka mtazitumia pia, lakini pia mtaenda kujiridhisha, yani kuhakiki hali halisi.
Mm.
Yapo matumizi ambayo huwa yanakwenda kijiji na kijiji, wilaya na wilaya, sio huwezi haiwezi kuondoa maana ya mipaka kuwepo.
Mm.
Unaweza ukashangaa hata jeshi linamiliki ardhi yenye kukava hata wilaya mbili, lakini ardhi moja tu yenye kumilikiwa na jeshi.
Mm.
Haimaanishi sasa kwa sababu ni jeshi linamiliki basi ardhi hiyo ile ihami hiyo sio itakuwa sasa ardhi sio mipaka ya nani. Lakini kifupi ni kwamba mipaka ile haihusiani pia na matumizi. Kwamba mtu akisema mimi nalima hapa nafanya nini, hawezi kuhamisha mpaka. Kwa hiyo tunawatumia kwa mfano kama kamati za kuhakiki mipaka kwenye unapoingia vijijini, wa lazima wa viongozi wale maarufu wa vijijini wanaofahamu historia kwa muda mrefu, lakini viongozi baadhi ambao wako serikalini, mwenyekiti wa serikali, mtendaji, baadhi ya wajumbe, lakini na watu ambao wanahisi wanauelewa mzuri juu ya mipaka. Tunawashirikisha. Change of land use inaruhusiwa ukiwa umejiridhisha na mahitaji na utaratibu. Lakini kuna maeneo ambayo kidogo yamewekewa ugumu wa kuyabadilisha.
Ah.
Maeneo hayo yapo baadhi, kwa mfano maeneo ya makaburi, umeona, maeneo ya viwanda, maeneo ya shule,
Ah. Mm. Mm.
maeneo ya wazi.
Mm.
Haya maeneo yana ugumu wa kuyabadili matumizi unless kibali maalum, hayabadilishwi kiholela holela.
Okay. Sawa. Okay.
Lakini kwa nini kulinda maslahi mapana ya matumizi yale yanahitajika na hayatakiwi kubadilishwa badilishwa bila mpango.
Yeah, okay.
Migogoro ya watu ambao wanakuwa wanagombania mpaka na mpaka, yani nyumba kwa nyumba. Na nyie mkifika pale kwa ajili ya zoezi hilo la urasimishaji, nini ambacho kimekuwa kikifanyika ili pande zote ziweze kuridhika? Yaani unakuta huyu mbona kazidi kwangu, huyu hivi, mambo kama hayo, au shamba kwa shamba hivyo.
Yeah. Sawa, kama nilivyozungumza, kwanza tuna kama ni mambo ya urasimi, kwa maana ya sasa mnaenda sasa kwenye utambuzi kwa ajili ya kurasimisha, kwa ajili ya kumilikisha, ndio maana unaenda sasa kwa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Kinachofanyika kwanza, kuna kamati ya wananchi, ni lazima iundwe kamati ya wananchi wenye wananchi watakaopitishwa na wananchi wenyewe kwenye mkutano kwamba hawa ndio watatuwakilisha, kama ni vitongojini, kama ni mitaa, kama ni maeneo yale, wao wanauelewa yale maeneo.
Mm.
Lakini kile kamati pia kuna kuwa na
Mm.
wataalamu wa kisekta. Lazima mtaalamu atoke maeneo kidogo yale sekta mtambuka, watu wa ardhi, watu wa ujenzi, watu wa maendeleo ya jamii, wataalamu sana kuhamasisha na kutoa elimu. Kuna watu wa idara mbalimbali zote ambazo tunazitumia, lakini kwa kuwa na pia na viongozi wa eneo lile, na hasa hasa pia tunawashirikisha pia hadi wawakilishi wa wananchi wale wa kuchaguliwa.
Okay.
Kwa hiyo kinachofanyika pale ni swala tu hilo hilo kwamba umefika eneo fulani, ukuta wananchi anakuambia mimi naishi hapa, naishi hapa.
Eh.
Kimsingi pengine mzozo wa namna hiyo unaweza kukuta ni mauziano, na mauziano ambayo unakuta muda mwingine sio shirikishi, huyu anauza huku, ya
Mm.
Mm.
hayupo. Na kimsingi natakiwa ukinunua ardhi kwanza ipite kwa utaratibu ambao viongozi wametakiwa wafahamu, na lazima hata majirani, ile fomu ya kusema jirani yangu ni fulani, basi anatakiwa sign kwamba mimi hapa mpakani mimi ndio ninaishia.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa ardhi nyingi zimekuwa zikiuzwa wakiuziana kiholela, anauzia tu mtu kwamba basi kama ni kiongozi wa eneo lile atasaini tu.
Wewe chukua eneo hili mpaka pale, alafu anaitwa mwenyekiti wa mtaa pale na sign kwa sababu kaonekana, lakini utaratibu ya
Atasaini, lakini anakuwepo na mashahidi. Yaani mashahidi sio, unajua mashahidi sio mara nyingi unakuta hawatumii pia wale wanaopakana. Kwa sababu lazima ujue kwanza mpaka wangu ni nani.
wanaopakana.
Na wewe unauza ardhi, unauziwa ardhi.
Yeah.
Mpaka wangu ni mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Ni nani?
Mm.
Yule jirani anatakiwa asaini kwamba hapa ndiko anakofikia.
Sawa, sasa zoezi hili litakwenda mpaka kwa muda gani na litachukua muda gani kwa namna ambavyo mmepangilia?
Kwa muda mfupi sana, muda wetu umekwisha.
Sawa, mradi kama mradi ni wa miaka 5, umeanza 2021 na mid-term review inafanyika April 2024.
Yeah.
Na mpaka sasa kimsingi katika maeneo mawili kwenye zoezi la upangaji na upimaji linakwenda vizuri katika maeneo mbalimbali, tunakwenda na zoezi la kumilikisha. Kwa hiyo tunakwenda kwenye muda gani? Tunakimbizana. Tuna vijiji 156 kwa wilaya ya
Mm.
Huyu.
Uyui. Na Uyui vijiji vingi vinatakiwa vipitiwe upya kwenye mipaka, vya changamoto ya mipaka, na vijiji ambavyo maeneo makubwa matatu nimeyaona. Kuna maeneo ile ardhi oevu iko ukanda ukanda huwa kwenda Mswakini wapi kule, lakini kuna ardhi ambazo ziko kwenye Igombe River, yani wananchi kwenye Igombe River huku ukanda wa Mbeya, vijiji vya Mbeya, Gilimba mpaka Humbo kule.
Mm. Yeah.
Lakini kuna Shihumulwa, maeneo yale ni vijiji vya Igombe River iko pale na hifadhi ya Igombe River. Lakini kuna maeneo ya msitu wa Uyui Kibuga huko hapa maeneo ya Sikizi hapo vijiji vya vilivyoko Ibera Merundi, Itobela, Kigwa, Matanda, unaenda mbali huko mpaka Kalemela, Somers, vijiji vyote viko maeneo Isenegezi, ukanda wa hifadhi hiyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kati ya 156 sasa tupo ngapi?
Sasa 156 tulikuta vijiji takriban 16 vilikuwa vimepitiwa na Tume ya Mpango wa Matumizi ya Ardhi ya Taifa, na vikawa vimebaki vijiji 40.
Ah. Mm. Okay.
Vijiji 40 sasa mpaka sasa 36 tumevikava report, na vijiji 9 sasa hivi tuko upande wa Ilolangulu, vijiji 9.
Sawa.
Kwa hiyo tunazungumzia vijiji takriban 45 sasa viko mezani vya
Mm.
Sasa
kazi.
Shukrani sana. Sisi
Ndio, ndio.
nadhani labda kuna kitu angetamani kusema tu kidogo kwa ufupi kutoka kwako kwenda kwa unaotaka kuwafikia.
tunakushukuru sana.
Ombi langu ni kwamba kama sisi wasimamizi wa mradi ni elimu ienee kwa wananchi, wananchi wakiwa wakijulishwa kwamba tunawafikia au kesho tunakuja kwa ajili ya mradi, wajitokeze kwa wingi, watoe ushirikiano, kwa sababu mipango ile inafanywa na wenyewe. Sasa wasipopatikana, manake wanasababisha aidha tuahirishe ratiba, lakini kuwa na ugumu.